Halina shida.
Sasa na mimi nataka nimiliki nyumba na magari kama yeye.
Ehe. Ehe, basi hilo swala halina shida. Basi ngoja tufanye manjegeka. Ah. Basi hilo swala ni halina shida. Nadhani hili zoezi itabidi sasa tulianzishe hapa.
Wigo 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 wigo. Wigo wigo wigo.
Unasubiria kwanza.
Sawa. Wigo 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 wigo.
Sasa wakulungu wanasema hivi, je, utakuwa tayari kutoa kafara?
Yaani hakuna kinachoshindikana. Yaani kama alivyofanya mwenzangu na mimi hivyo hivyo.
Basi kama upo tayari katika swala la kutoa kafara, kinachotakiwa ni kitu kidogo sana. Inatakiwa umtoe mamako.
Yo yo yo.
Wanataka kafara ya mamako.
Yaani mamangu mimi
Ndio, unatakiwa umtoe mamako. Utaki.
ndo nimtoe kafara. Ah. Mganga, sikia nikwambie.
Aha.
Yaani mimi mpaka yani naona umaskini unanitesa, napambana niwe tajiri, yote ya yote sababu ya mamangu. Yaani kwamba nataka mamangu aishi vizuri. Sasa unaponiambia nimtoe kafara mamangu, sasa ina haja gani tena ya kuwa tajiri? Si bora niendelee kuwa maskini.
Unanichanganya. Ah, Talita. Ah. Unaitwa nani? Nimekuchanganya na kuita Talita tena.
Naitwa Chibago.
Ah, Chibago. Nachanganya Kibago, Chibago. Sasa ngoja niwaambie tena wakulungu. Ladies and gentlemen.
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 Shikilia hapa. Shikilia hapa uongee. Shikilia hivi dude utaungua hapo. Chap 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 chap. Libebe hilo uongee hapa. Unifuatilize maneno nitakayokuwa nasema. Fuatiliza maneno nitakayokuwa nasema.
Sawa.
Baba nataka gari.
Baba nataka gari.
Usiseme na we baba, sema gari tu, sawa?
Usiseme na wewe baba, sema gari tu.
Nifuatilize neno tu lile nanili, usiseme baba.
Ah.
Sema nataka gari.
Sawa.
Baba nataka gari.
Nataka gari.
Nataka nyumba.
Nataka nyumba.
Nataka pesa.
Nataka pesa.
Nataka gari.
Nataka gari.
Nataka nyumba.
Nataka nyumba.
Nataka pesa.
Nataka pesa.
Nataka pesa.
Nataka pesa.
Nataka pesa.
Nataka oka. Ah, sawa.
Tafadhali usiharibu mizimu.
Sawa, twende.
Takufanya kuwa mwijaku sasa hivi.
Sawa, twende.
Na you know?
Nataka nyumba.
Nataka pesa.
Nataka pesa.
Nataka nyumba.
Nataka nyumba.
Nataka gari.
Mutaka ituka.
Nataka gari.
Nataka gari.
Nataka nyumba.
Nataka kaya.
Walichokisema sasa. Najua hiki itakuwa ni simple sana. Wewe inabidi tu sasa uende tu utimize. Kama upo tayari kuwa tajiri, ni vitu simple tu.
Sawa.
Umeelewa? Rudisha mtungi wangu hapa. Okay, sasa natakiwa uende ukalale kaburini tu, sawa? Unalala tu kaburini pale kuanzia na itimizi saa 6 hivi usiku. Ukishalala pale saa 6 mpaka asubuhi, unamaliza pale, utakuja basi nakuwa tu tayari hapo ni pesa.
Yaani umenibadilishia masharti. Naenda tu kulala kwenye makaburi na kuwa tajiri.
Imeisha mpaka asubuhi.
Ah, hilo naliweza.
Ni kitu ambacho simple kulingana na nyota yako, umepunguziwa adhabu, imekuwa ni simple sana mpaka nakuonea wivu.
Ah, kwa hiyo mimi naenda tu pale nalala, nashuka au bila shuka.
Amna, usiende na shuka. Nataka uende bila shuka upate unyelezu kidogo, sawa? Inabidi kesho huyu asubuhi upunele hapa.
Uje hapa kunanili kuoga dawa hapa. Sawa? Ukishaoga dawa tu imeisha.
Nakuwa tajiri.
Sawa? Unakuwa tu tajiri, unakuwa na hela zako tu mpaka na mwenyewe nakuonea wivu. Umepewa masharti simple sana.
Niambie kabisa mizimu yako hilo sishindi.
Mimi huku nitakuwa nakurekebishia mambo wakati upo huko huko.
Basi sawa, mimi acha niende.
Sawa.
Haya, sawa.
Una nyota.
Ah, nashukuru.
Una nyota.
Ah, kwa heri.
Ah, nenda.
Ah. Funga simu.
Ah, bando limeisha. Yaani Instagram kweli. Na sasa TikTok.
Nini nini? Ko. Nogona mbega. Oh. Nani ng'a mulanga au goli? Gogwe nani?
Ujenzi na upala moto.
Ndio ule yuyo.
Eti yakumbuzane nene nani?
Ko. Yaani mageto getu yachuze sese nani? Ha.
Mwene nani huyo? Si yuno.
Gogwe nani kani?
Nini njama siso chewa. Yeleta mwenecho mwene visaka mimo vili kule kumtungwi.
Mwene nani ayu?
We. Hapo hapo.
Ah, mganga naomba unisamehe.
Wewe umeshatinanga huko unarudi hapa kufanyaje wewe?
Samehe mganga, mimi kweli yani nimeshindwa mganga, naomba unisaidie.
Nikusaidie. Mbona una roho laini utafikiri yami wa Nandi wewe?
Amna mganga, naomba unisamehe, nimeshindwa kuvumilia mganga, naomba unisamehe.
Unakuwaje nyonde nyonde wewe?
Yaani naomba, niko chini ya miguu yako mganga, naomba unisamehe, yani nisamehe mimi mganga.
Yaani wewe mgogo umekuwa utafikiri msalamu.
Nisamehe mganga, yani nimeshindwa kukaa, yani nimelala tu pale. Nashangaa mara nimekamatwa na mguu huku, mara si mizukule ile inanitisha tisha, inataka inaniomba si damu, inanifanyia hivi, mimi nikashindwa nikakimbia mganga.
Kwa nini ulikimbia?
Yaani mganga, uweze amini, yani mimi nilipofika pale, nimefuata tu maelekezo kama ulivyoniambia. Saa 6 mimi nimeenda pale kwenye lile kaburi. Tena nimejichagulia kaburi zuri lina malumalu. Ndio nimeenda nimelala pale.
Nilikuona.
Sasa mimi nilipolala pale, yaani nimeegesha tu ubavu. Dakika mbili nyingi nikashangaa nimekamatwa mguu.
Sasa kilicho kushinda pale ni nini?
Yanatisha mganga, yani nimeshindwa kabisa ninavyokuambia yani. Ndio nikakimbia.
Ukampiga kibao mzimu wa watu.
Ndio mmoja nilimpiga kofi.
Washanishtakia sana sasa. Sasa sikia. Hem, naomba hapa nadhani tuangalie kama kuna namna yote ambavyo itakavyowezekana, sawa?
Nitashukuru sana mganga endapo utanisaidia.
Sogeza kichwa lako hilo. Sogeza kichwa chako. Tena nikubonde.
Unanichanganya sana Talita. Nani? Chibago. Sasa wanachokisema sasa, wanasema kwamba utaweza kuwa chizi kweli wewe siku 7 kweli?
Sasa mganga, nikiwa chizi, huo utajiri ataumiliki nani sasa?
We mwenyewe si utatoka ule uchizi wako, ukishatoka ule uchizi wako unarudi hapo unanilii, wewe unaendelea kupiga zako hela.
Yaani baada ya siku 7 nakuwa mzima na nakuwa tajiri.
Unakuwa hela ukishatoka katika ule uchizi wako unakuja hapa, kuna dawa tu utaioga. Ukisha, yani ina maana utakuwa chizi, utazurura sijui wewe utajua mwenyewe huko. Lakini ukishaenda tu kujitambua,
Kwa hiyo baada ya siku 7 uchizi unaondoka wenyewe, mimi nakuwa tajiri.
unakuja moja kwa moja indirect huku huku. Sawa? Ukishafika hapa tunakufanyia madikodiko hapa, masokolo kwinyo. Unafanyaje? Unakaa tu fresh, unakaa fresh, alafu unaenda kule nitakupa na kuna kibubu hapa. Unaenda kupiga zako zile kile kibubu unakuwa unafunua tu kisanduku, ni hela, ni hela, ni hela, na kuwekea na kanyoka kana unakuwa unakaweka maeneo kana kwa.
Hilo naliweza mganga.